Mmoja mmoja yamefungamanishwa, yameungamanishwa na kanisa la mahali pamoja, kwa sababu unapona magonjwa kutegemea na neema iliyopo kanisani. Unafanikiwa katika huduma, maisha, ndoa yako, uchumi, kutegemea na kile kinachokuwepo katika kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo kukaa vizuri kwa kanisa maana yake ni kukaa vizuri kwako. Kuharibikiwa kwa kanisa maana yake ni wewe unaharibikiwa. Kwa maana Yesu ni mpana, hawezi kuwa contained na kanisa moja. Sasa sisi hapa tuna kitu tulichopewa na Mungu, tumdhihirishe Kristo kwa upande wetu. Hata uking'ang'ania kwenda sijui mahali pengine, bado utajikuta unaona unapwaya, unakosa kitu. Ni lazima tu uwe na sisi, kwa maana hujaja kwa bahati mbaya. Sasa chochote unachoona kinapungua au chochote unachoona kwamba hakiko sawa, kinarekebishwa na maombi yako, na chochote kingine chema unachokitamani kinaletwa na maombi yako. Sasa tutaanza. Hoja ya kwanza ni kuhusu uchungaji. Mwambie Mungu, tunaomba neema maalum ya uchungaji kulifanya kanisa likue na waumini wasimame, wasihamehame, watulie. Tunaomba neema ulipe kanisa hili ya uchungaji ili liweze kukua na waumini wakae, wakue, wasimame na wasihamehame. Tunaomba neema ulipe hili kanisa itakayofanya kanisa likue, liongezeke idadi na watu watulie, wasimame kiroho na wasihamehame. Kwa nini najua nasema hivyo? Unaweza ukasema sasa maana yake ni wewe mchungaji umepungua. Inamaanisha tukuombee. Ya kuniombea mimi hoja ipo, isipokuwa ni kuelewesha. Ni sawasawa na anavyokuwa rais. Mheshimiwa Rais anakuwa figa, lakini urais ni taasisi, na hata uchungaji ni taasisi. Kama waumini hatutakuwa na roho ya uchungaji, kanisa haliwezi kukua na waumini hawawezi kukaa. Kwa sababu hivyo, najua ni sisi wenyewe ndio tunaowavunja watu moyo na sisi wenyewe ndio tunaowajenga watu wakakaa. Ni sisi ndio tunaowafanya waje na sisi ndio tunaowafanya waondoke. Sasa kama hatuna neema ya kichungaji, hata kama mchungaji atakuwaje, kanisa haliwezi kukua. Kwa tumwombe Mungu atupe watu wengi, neema imwagike, watu wawe na roho ya uchungaji. Unamwona mtu nje, unaongea naye kama vile kwamba wewe mwenyewe ndiyo mchungaji. Unamwona mtu haji kanisani, unamtembelea na kumshawishi kuja kanisani na kuzungumza naye vizuri kama vile kwamba wewe mwenyewe ndiye mchungaji. Hii nimegundua ni neema ambayo tusipokuwa nayo kanisa haliwezi kukua likafika lilikotakiwa kufika. Kanisa nililotoka mimi, Canaan Christian Worship Center Morogoro, likiwa linaongozwa na ambaye ametangulia kwa Bwana Bishop Rioba. Kabla ya hapo lilikuwa linaongozwa na mchungaji, wakati walikuwa anaitwa Mchungaji Maboya. Mungu alilijalia neema ya kuwa na wachungaji wengi, sio wanaokuwa wametambulikana, yaani wanaokuwa tu wanafanya kanisa likae vizuri.
Na hajalijalia kuwa tu na wachungaji, amelijalia kuwa na watu wa aina aina. Hata ukikuta mapambo kanisani, sio kwamba mchungaji ametengeneza, amepanga mpango, ameweka bajeti kukawa na mapambo. Kuna watu tu kanisani wanaamua kwamba atapamba, ataweka, atanunua vitu vya kupamba vya kuweka hivi. Ukiona kuna viti vizuri wanakalia wachungaji, wazee wa kanisa, kuna watu tu wameleta, wala haijawekwa mipango fulani. Kwa hiyo kanisa likijaliwa neema ya hivyo. Ukiona watoto leo wamepewa juisi watu wote, ni kuna muumini kaamua. Sasa tusipokuwa na watu wa namna hiyo, wakawa na mzigo, wakawa nafahamu kwamba ni wajibu wa mimi katika kile ninachokiona nikitende, sio kile ninachokiona nisemeseme. Kile ninachokiona nitende. Sasa nilienda kanisani juzi juzi tu hapa, nikawa namuuliza mchungaji Makundi, kile kitu pale nimekipenda, hivi kinapatikana wapi na kinauzwa bei gani? Akasema mi hata sijui. Kwa nini? Watu tu wameleta. Sasa mimi nikawa nasema kwa nini mimi kanisani kwangu haiko hivyo? Tumwombe Mungu. Yaani tuwe na watu ambao mioyoni mwao wanashikwa na mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano hao wapiga vyombo wetu hawa hawana viti kukalia hivyo viti, wanakalia vitu vingi vingi wanaviweka, wanapunguza idadi ya viti huku. Sasa sio lazima mchungaji awaze hicho. Yaani waumini, mtu unaona tu hicho unaleta, unaona kitu fulani unaleta, unaguswa, unakuwa na mzigo, unakuwa unatamani kanisa likae vizuri. Hiyo ni huduma ya kulifanya kanisa likae vizuri. Sasa ni pamoja na kule kuwafanya waumini wakae vizuri, watu wanaokwazika, watu wanaoharibikiwa, watu kwani wewe uko hapo kanisani kwa ajili ya nini? Kazi yako ni nini? Lakini ile nyingine ambayo hata upewi na Mungu, ya kuvunja moyo watu, ya kusema sema, ya kukwaza watu, hiyo unakuwa mzuri. Yaani unakuwa upande wa kuharibu, uko upande wa shetani. Mungu sasa atusaidie, tumwambie Mungu, kwa sababu uchungaji ni taasisi, haifanywi na mmoja. Kama nitakuwa tu mimi peke yangu sitaweza, kwa sababu pia wako watu wengine wanaweza wakawa na matatizo na hawajamwambia mchungaji, lakini uko nao karibu, ila wewe unachofanya ni kushindilia. Na kweli hawajakutembelea, unajua wana upendeleo, unajua nini, mbona fulani walimfanyia hivi, tayari umeshamharibu huyo, wakati ungeweza kumjenga, ungeweza kumtia moyo. Ninakumbuka siku moja hapa mzee Mwagilo alisema tuliona fulani alikuja, aliwakilisha jana. Tuliona fulani alikuja, aliwakilisha wakina mama. Yaani ni kukaa na uelewa wa kihuduma na wa kiroho. Lakini mtu mwingine anataka aone watu wote wamekuja ndiye aseme kanisa ulinitembelea. Na wakati amekutembelea hata mmoja, anawakilisha watu wote. Ninaweza nisije mimi, lakini na wachungaji wangu. Amekuja mchungaji Sara, amekuja labda nani, hawa wachungaji nilionao hapa. Maana yake umetembelewa na mchungaji. Lakini watu atampandikizia mtu mpaka anaruki, mpaka anakata tamaa, mpaka anaamua kuacha kuwa anakuja kanisani. Kwa sababu watu wengi tulionao bado ni wachanga. Kama unaweza kukwazika tu kwa sababu ya kutokutembelewa, si bado mchanga wewe, wakati unatakiwa wewe ndio utembelee watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie kanisa liwe na watu wengi wenye neema ya uchungaji. Kuwa mchungaji sio lazima uwekewe mikono kuwa mmoja wa wachungaji hapa kanisani. Kuipata neema ya uchungaji ni pale unapokuwa kama alivyoambiwa Kaini.
Akasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Lakini sasa Mungu anatakiwa atupe roho ya kujua sisi sote hapa ni ndugu. Hebu tuseme sisi sote hapa ni ndugu. Sisi sote hapa ni ndugu. Sema hivyo. Na tuna baba mmoja. Kwa sababu ni ndugu, tujali mustakabali wa wenzetu kusimama na Mungu. Kwa hiyo unakuwa mlinzi wa mwenzako. Umekuja kanisani, mbona fulani hajaja? Kwa nini hajaja? Ukienda utakuta na hoja ya maana, labda kuhusu mchungaji, labda kuhusu mzee wa kanisa, labda kuhusu mama mchungaji. Maana makanisani mama wachungaji ndio wanaokandamizwa zaidi. Sasa wewe unakuwa na hoja ya kumsaidia. Mimi nashangaa kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema unachopanda ndio unachovuna. Mimi kwenye lile kanisa, kama nilivyowaambia nilikotoka, mimi niliitwa mchungaji na waumini kabla wazee wenyewe hawajanifanya mchungaji, kwa sababu nilikuwa ninatembelea waumini. Tena nikijua yule ambaye haji ndio naenda naongea naye na mjenga. Unakuta na mahoja ya ajabu ajabu, si upande wake. Mimi namfundisha neno la Mungu kumfanya tu aje kanisani, wala siyasikiliza anayoyasema. Mimi namwambia ndiyo, lakini lengo la shetani si limefanikiwa. Unapoacha kwenda kanisani, humkomoi mchungaji, humkomoi aliyokuumiza, aliyekuvunja moyo, wewe hapa umetekeleza mawazo ya Ibilisi. Unavoacha kuja kanisani, mwisho utarudi nyuma. Kwa sababu mtu aliyeokoka akianza tu kuwa ni mtu wa kuhama hama makanisa zaidi ya mawili matatu, kuna wakati unahama Mungu amekwambia, lakini wakati mwingine mtu anakuwa ndio wa hivyo. Leo yuko kanisa hili, kesho yuko kanisa hili, kesho yuko kanisa lile, mwisho ataangukia kwenye makanisa ambayo sio ya rohoni. Mnatakiwa kujua hii Tanzania sasa hivi kuna watumishi wanasimama madhabahuni, lakini sio kwa neema ya Bwana, ni nguvu za kichawi. Wengine ambao hamna macho ya rohoni hamwezi kuelewa, lakini usiwe tu mwepesi sana kuhamahama, mwisho unaweza ukaangukia kwenye mahali pa ajabu ajabu. Ni muhimu sana kuelewa hicho. Sasa ni kuhakikisha sote kwa pamoja tunalijenga kanisa letu likae vizuri. Mwenzetu ana matatizo tunamjenga, kwa maana sisi ni walinzi. Tusiseme kama Kaini, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Ndiyo, wewe ni mlinzi wa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika ile Mwanzo 4 mstari wa 9 akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Sasa natakiwa tujue kwamba wewe ni mlinzi wa ndugu yako. Wewe upo kwenye kwaya, unashangaa mwanakwaya mwenzako hajaja zoezi la kwanza, zoezi la pili, hata ibadani hajaja, unamfuata. Na usiende huko kusikiliza anayoyasema. Lazima tu shetani amempandikizia maneno mengi ya ajabu. Unamwambia njoo kanisani. Mimi nilikukuta kanisani, nataka nikuone kanisani. Au wewe ulinikuta kanisani, nataka nikuone kanisani. Sababu iliyokufanya uje kanisani haijabadilika, rudi kanisani. Hivyo, na huku unamwombea, na huku unamwombea, basi. Lakini amesema unapokuwa unawarejesha wengine uwe makini, kwa sababu unaweza ukafanyaje? Wewe ndiye ukavutwa upande wa anguko lake. Kwa unatakiwa kuwa makini. Sasa tunahitaji neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia 3. Yeremia 3 mstari wa 15.
Nimesema uchungaji ni taasisi, kwa maana hiyo atujalie waumini na viongozi wawe na roho ya kichungaji, waweke kanisa katika namna ya kuwa salama kiroho. Waumini wanapokuwa wameharibikiwa waweze kusaidika. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 na ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wapendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Kisha itakuwa mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo, asema Bwana. Kwa hiyo tukiwa na huduma nzuri ya kichungaji, kwa mujibu wa andiko hili tutaongezeka. Kwa hiyo Mungu tupe huduma ya uchungaji ikatende vizuri kanisani kwetu, tupate kuongezeka. Unajua wakati mwingine kuongezeka, mnaweza mkaongezeka kidogo kidogo, lakini kama hampotezi mlionao, basi ongezeko litaonekana. Lakini mnaweza mkawa mnaongezeka kwa maana ya nyuso mpya, lakini wale wa zamani kama mnawapoteza tayari ni nini? Mnashindwa kwenda vizuri. Na nilishawaambia hasa ninyi vijana ndio mlilinde kanisa, kwa sababu sasa hivi kuna wachungaji ni wachungaji, ni maaposto, ni manabii, lakini hawana waumini na hawataki kwenda kuhubiri huko. Wanachofanya ni kuangalia huyu anasali wapi na kuanza kumwambia maneno mabaya ya kuhusu mchungaji na kanisa ili wamchukue awe muumini wao. Wanapeleka maunabii hapa na pale, hapa na pale ili wawapate watu. Sasa ninyi ndio mnatakiwa kuwa walinzi. Unamwokoa mwenzako. Kwa mfano sasa hivi kuna Mkorea mmoja amekuja na mbinu ya kutumia Bible School. Njoo usome Bible School bure. Lakini huko anawapandia doctrine ya uongo. Anawapandia doctrine ya ajabu. Mwisho wa siku hawataki tena kuja kanisani. Yaani ukienda tu kwenye mtandao utaona kuna Mkorea fulani anawahamasisha watu wajiunge na Bible School yake, lakini wakisha kuwa huko hawarudi makanisani. Mmojawapo mfano ni mtu wetu kabisa, lakini najua atarudi tu, Ledwina. Ledwina mdogo wake mke wa Mpita Msabaha. Sasa hivi hamuoni hapa kwa sababu tu ya Bible School. Na ukienda kwenye mtandao anahamasisha na wengine wamuunge mkono waende huko. Sasa msifanye hivyo. Wale wana malengo, ile sio Bible School, ile ni mbinu ya kubadilisha fikra na mafundisho ambayo watu wetu wanayo ili wajiunge nao. Kule wana mafundisho mengine kabisa kinyume na tunavyoamini. Sasa ni muhimu sana. Sasa mtu kama yule ni vizuri ninyi kama ninyi mnamfuata, unaongea naye, unamwambia tu waziwazi, unapotea mwenzetu, rudi ulikokuwa. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mmeelewa ninachozungumza. Sasa tuwe wachungaji, tuiombe hiyo neema, tuweze kuwalinda wenzetu, na hii ni lazima uwe na mzigo. Angalia Yeremia 36. Yeremia 36. Hoja yetu ya pili, omba kwamba Mungu atupe kuongezeka. Mwaka huu uwe ni mwaka wetu wa kuongezeka. Hatutaongezeka kwa kukaa tu. Natamani idara zote zifanye program ya makusudi kwamba tuongezeke. Idara ya kina mama, Idara ya wababa wanaume, idara ya vijana. Yaani mwaka huu zisiwe tu kwamba ni idara, ziwe kweli zote zinaleta injili, kwa sababu zote katika maono ya kuanzishwa kwake zilikuwa ni kwa ajili ya injili. Idara ya vijana ni kwa ajili ya injili. Idara ya kina mama ni kwa ajili ya injili. Idara ya wababa wanaume ni kwa ajili ya injili. Kabla ya kusaidiana sisi kwa sisi, cha kwanza ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa mwaka huu kuwe na malengo, kila idara iliwe na malengo, italeta watu wangapi kanisani na kuwasimamia wakae. Hivyo wanawake, hivyo iwe liwe ni lengo, wanaume liwe ni lengo, na vijana liwe ni lengo, na hata na watoto iwe ni lengo, na hata idara ya kwaya. Wanakwaya sio lazima mpate tu waimbaji toka humu kanisani. Mnaweka mbinu, mnapata waimbaji kutoka sehemu zingine, mnapata wapiga vyombo toka sehemu zingine, mnawafanya kuwa ni washirika. Sasa huko kanisani ili iweje? Lazima uwe mtendaji, usababishe kanisa likue. Lazima tuliwaze hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 36, Biblia inasema maneno yafuatayo. Yeremia 36 mstari wa ni Ezekiel, I'm sorry. Nimesema Yeremia, ni Ezekiel. Na nimefungua Yeremia. Ni Ezekieli, samahani sana. Ezekieli 36. Biblia inasema hivi, katika mstari Yeremia, Ezekieli 36 mstari wa 9. Maana tazama, mimi nasimama upande wenu, nami nitawaelekea, nami mtalimwa na kupandwa mbegu. Hiyo ni milima ya Israeli inaambiwa. Na kwa lugha yetu ya sasa na kwa lengo la somo letu, maana yake ni makanisa. Nami nitaongeza watu juu yenu. Kwa hiyo tudai ChemiChemi za Uzima ni moja ya milima. Bwana anasema nitaongeza watu juu yenu. Nyumba yote ya Israeli, naam yote pia, nayo miji itakaliwa na watu, na mahali palipoharibika patajengwa. Na kama, yani maana yake kama kuna mapungufu yoyote, kutakuwa na namna ya urejesho ya neema ya Mungu. Nami nitaongeza juu yenu mwanadamu na mnyama, nao watazidi na kuzaa, nami nitakalisha watu ndani yenu kwa kadiri ya hali yenu ya kwanza, nami nitawatendea mema kuliko mema ya mianzo yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muombe Mungu namna hiyo. Lakini angalia pia Ezekieli hiyo hiyo 34. Tadai haya maneno kwa ajili ya kanisa ChemiChemi za Uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. 34 mstari kuanzia wa 23. Anasema, nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, naye atawalisha. Naam, mtumishi wangu Daudi, yeye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao. Kwa tutakachokuwa tunakiomba, hoja yetu ya pili kuomba ongezeko, lakini hoja yetu ya tatu tuombe malisho. Mungu utupe malisho mwaka huu. Kila tunakuja kwenye ibada tuwe na malisho ya kutosha. Malisho. Mchungaji wetu apate malisho, malisho mabichi, fresh green pasture, ili tuweze kukujua na tuweze kuzaa na tuweze kukua na tuweze kuongezeka. Lakini kingine anasemaje? Na mimi Bwana nitakuwa Mungu wao na mtumishi wangu Daudi atakuwa mkuu kati yao. Mimi Bwana nimesema haya. Kanisa likiwa kanisa namna Mungu anavyotaka, na Mungu lazima atakuwepo katikati yake. Nami nitafanya agano la amani nao. Nitafanya agano la amani nao.
Nami nitawakomesha wanyama wakali katikati yao, nao watakaa salama jangwani na kulala misituni. Ukispiritualize hii ina maana mapepo hayataruhusiwa kutusumbua. Itatimia lile neno kwamba nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataliweza. Kwa tuombe na dai kilichotajwa katika andiko. Hata baada ya maombi ya leo, ukifika nyumbani dai sana. Nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka. Kwa hiyo uombe kama kanisa tunyeshewe manyunyu ya baraka za Mungu, manyunyu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunakula manyasi na tunanyeshewa mvua. Ile mvua ndio inayoleta majani yaendelee kuota, hayatakuwa makavu, yataendelea kuwa mazuri. Tutaendelea kuwa fresh, tunapewa kitu fresh kila siku. Hata kwenye lile hekalu walikuwa wanawekewa mikate fresh, sio iliyokuwa imechoka ya zamani, mikate fresh. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya wale waliowatumikisha. Kama kanisa itakuwa kama linavyotakiwa, hapatakuwa na yeyote kati yetu aliye na kifungo chochote. Vifungo vitavunjwa kwa makusudi ya neno hili. Hawatakuwa mateka ya makafiri. Mstari wa 29, nami nitawainulia miche iwe sifa njema, wala hawataangamizwa kwa njaa katika nchi yao tena, wala hawatachukua tena aibu ya makafiri. Kwa hiyo tuta lay claim of this, tutadai kwa jina la Bwana. Lakini kingine cha kudai mbele za Bwana kwa ajili ya mwaka huu ni Matendo ya Mitume 2:47. Matendo ya Mitume 2:47. Biblia inasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa. Sio akaliongeza, akalizidisha kanisa. Kuzidisha ni kwa mfano 10 mara 2 20. Ila 10 ongeza 3, hiyo ni kuongeza. Bwana akalizidisha. Kwa hiyo tuombe kanisa kuzidishwa. Maana yake kila mmoja wetu kuleta, sio mmoja tu, kuleta zaidi ya mmoja. Kanisa likazidishwa. Wewe upo hapa kanisani zaidi ya mwaka, usiridhike kubaki peke yako. Aweko mtu uliyemleta. Yaani wewe tu ndio unayekuwaga unashutumiwa kwamba wewe ndio unasababisha watu wanaondoka. Hauleti mtu. Na wasioleta watu kanisani ndio watu wanaopenda maneno maneno ya kukwaza wenzao. Lakini ukiwa unaleta watu utakuwa na uchungu na watu. Huwezi ukawa mtu unaongeongea ovyo, unafanya fanya vitu vya ajabu ajabu, wakati unajua kwamba kumpata hata mtu mmoja ni kazi. Kwa hiyo Mungu akalifanya kanisa likaongezeka, likazidishwa. Kwa tuombe kuzidishwa kwa kanisa, kuzidishwa. Kwa hiyo tuombe uzazi maradufu, mara tatu, mara nne wa kila mmoja wetu mwaka huu. Mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli katika hilo tutafuatiliana mpaka tutakwazana. Kila mtu alete mtu. Na wale ambao ni viongozi, jamani, sio hiari, ni lazima ulete watu kanisani na tutaulizana. Katika Matendo ya Mitume sura ya 5, Biblia inasema hivi, mstari wa 12, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote walikuweko kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi, wanaume na wanawake. Kwa hiyo ninaomba zamu hii tutakapokuwa tunaomba na Mungu akatupa watu, udai mbele za Bwana kwamba wasije wanawake tu, kwa sababu wale wasioolewa wanajisikia kukosa amani wanapoona ni wao tu, sasa wataolewaje? Kwa tuombe na wanaume pia, lakini pia kanisa lisipokuwa na wanaume linakuwa halina nguvu. Tuombe na wanaume waongezeke, na hii itakuwa ni moja ya mkakati wa idara wa MGC. Mwenyekiti nafikiri ananisikia, yupo leo. Kwa hiyo tuweke mkakati sisi wanaume kuleta wanaume wenzetu kanisani. Na wakati mwingine Mungu anatusaidia, wanakuja wenyewe, ila tunakuwa hatuna mkakati ya kuwafanya wabaki. Hata wanawake wanakuja wenyewe, ila tunakuwa hatuna mkakati wa kuwafanya wabaki. Mungu zamu hii atusaidie, watu wanaokuja neema imewavuta. Kwa mfano hivi tunavyoendelea kuomba, neema inajijenga katika ulimwengu wa roho. Kuna nguvu inatengeneza mambo, lakini kuna vitu vingine hatafanya Mungu, tunafanya sisi. Ni sawasawa na mke ndani ya nyumba, sio kila jambo Mungu atafanya. Maombi yako hayatoshi, na kuna mambo unatakiwa ufanye, kwa maana Mungu hatakuja apike ugali ukawa mzuri usio na madunye dunye, akapika yeye mwenyewe Mungu akapika nyama ikawa na mchuzi mzuri. Inabidi wewe ndio upike chapati, hata kuja Mungu apike, inabidi wewe ndio upike, umpe mme wako heshima na upendo. Hiyo hatafanya Mungu, maombi hayatafanya hicho. Inabidi ufanye kwa makusudi, sio malengo la kumpata moyo wa mmeo, unafanya kwa makusudi. Sasa hayo mambo mengine hayafanywi na Mungu. Watu wengine wanamsingizia Mungu wakati kuna mazingira wao wenyewe wanayasababisha. Lazima ufanye wajibu wako. Sasa na sisi kanisani tufanye wajibu wetu. Nataka niseme kabisa, mimi niko kabisa busy, nitafanya kazi ya uchungaji kama ambavyo najua, kama ambavyo Bwana aniwezesha, lakini kama na wewe hautafanya sehemu yako, uelewe kwamba kuna taji baadaye. Hii sio swala la kwamba atapata sifa nani. Wewe leo unamtumikia Mungu. Kwa hiyo tumwite Mungu na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe. Ninaweza nikaongea sana afu tusiombe. Tuombe. Tuombe. Liombee kanisa hili. Leo tunaombea kanisa hili. Mahudhurio, ibada zetu, uwepo wa Mungu kwenye ibada, neema ya Mungu. Unaombea kwaya zetu, unaombea kwaya ya wakina mama, unaombea kwaya ya PRS, unaombea kwaya ya watoto, unaombea kila kitu, unaombea idara zetu, unaombea kila kitu, unaombea viongozi wetu, unawaombea, unaliombea kanisa hili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, jioni ya leo tuko mbele zako Baba. Tunajua Baba unalo kusudi la kuwepo kwa kanisa hili la Chemichemi za Uzima. Lakini Baba, ili yatimie malengo ya kanisa ni lazima wewe uonekane na udhihirike. Tunakusihi Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ukatupe neema ya kuongezeka, ukatupe neema ya kuwa vile tunavyotakiwa kuwa. Mkono wako usitupungukie, neema yako ikawe pamoja nasi, mkono wako ukawe pamoja nasi. Rikataria rabakushanda rebekansi na ramayanda anzemembo gazige deria rabakushanda yeseke teri kaposha kasinda rebekama ilabo rika na ramakunde rebekando na rimayanda anjenzende rebegashanto rika na ramakunde rebekama ilabo robo kasike terika pokashanda rense neremeinto riarabakushanda resekete rebekosha kasinda rika na ramakunde rebekama ilabo ore bakashanda rebekansina rika na ramakunde rebekama ilabo oria bakashanda rebekansintiribika maikopa kusinda rebekashondario rabazoda regota riarabakushanda riarabakosanda. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ulipe kanisa la Chemichemi za Uzima neema ya kukubalika huduma yake. Lakini Baba, tunaomba Ukatujalie huduma ya kichungaji kwa kila muumini, akawe na moyo wa kulinda mwenzake, akawe na moyo wa kumchunga mwenzake, akawe na moyo wa kuwafanya wenzake watulie, wakutumikie, wadumu kanisani, wasihamehame, wasipapatike, wasiwe katika namna ya kuwa nyama rahisi kwa Ibilisi. Kila mmoja mlinde mwenzake kwa jina la Yesu. Achilia neema ya uchungaji, achilia neema ya kulindana, achilia neema ya kuchungana, achilia neema ya kujaliana, achilia neema ya kutunzana katika Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikataria rabakosinde anshemendo riarabakoshanda rikataria rabakosike ori bokashe senta ribakoshanda remento ribakosika arebekosha kansina ramainda oja mazinde bekama ilabo oja mazindo riarabagojinde yeketeri bikosi katoria rababu arebekosha kansina ramayanta hanterebekonsha ntoria rabakosike ariebekosha kasinta anteriarabakoshande rebekama ilabo oriabakosike terebeka rikatori bakosinde rikanaramayanto riabakashanda anzemembo gazika rekonta nora makunda rikanaramakunda rebekama ilabo oria makashanda rebekansina rikanaramakunda rebekama ilabo. Baba, achilia neema ya kichungaji katika mioyo ya kila muumini, achilia neema ya kichungaji katika mioyo ya kila muumini katika jina la Yesu Kristo, kwamba kanisa likadumu, kwamba kanisa likakue, kwamba kanisa likaimarike, kanisa likawe na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Rikatari arabakosinda, anayeokoka akutane na watu wa kumsaidia, anayefika akaamua kuwa sehemu ya kusanyiko akutane na watu watakaomsaidia, aone ya kwamba anakubalika, aone ya kwamba anakubaliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kaifanye kuwa ni jamii inayoachia milango kwa watu kuja, lakini kawe ni jamii inayofunga milango kwa watu kuondoka katika jina la Yesu. Tusaidie kama jamii tuweze kukua, tuweze kuwa sababu ya wewe kujitukuza katika jina la Yesu wa Nazareti. Andari arabakushinde rikanaramakunderebekama ilabo oriabakasanda naramainda rikanaramakunderebekama ilabo Osha kansina remainda ojanzenderebegama ilabo oriabagazanderebekantana rikanaramakunderebekama ilabo hondariarabakoshinderebekansina rekotariarabakosinda rikanaramakunderebekama ilabo anderebekanshantoriarabakosika rikatariarabakoshanderebekama ilabo ondariarabagoshanderebekansina rikanaramakunderebekama ilabo orababosa katariarabakosinda rikanaramakunderebekama ilabo oriabakasanda naramainda enjensontaria bakushinde enshensontaria rabakosika enshonsanteria rabakoshinde enshonsantera bokashinda enshonsantoria rabakosika yensontario rabakolila rikataria rabakosinda rebeka maika pasinde reketerebekopasika riktoria rabakoshinde rebeka mailabo anderebekansaramainda otaria rabakoshinda Rensenaramaindoriarabagojanda Remendoriarabagozinderibega Maigamboga zige Rigadoriarabagozinde Rekeneremekundariorabakosika Rikatariarabakoshinda Ansemembo kasika terebeka Maikatoriarabakoshinda Renseneremeintoriarababo Harebekoshanda. Mungu Baba, tunaomba ukaiongeze neema, neema ya kichungaji juu ya wachungaji wetu, ukaiongeze neema, neema ya kichungaji juu ya mchungaji wetu kiongozi, ukampe malisho, ukawape wachungaji wetu malisho, ukawape neno la ufunuo litakalotusaidia kuwa na kukujua wewe katika jina la Yesu wa Nazareti.
Rikatoria rabakosinde rekeshontanaramakurira orababosa kata rekotaria rabakoshinde renseneremeindoriarababo ondariarabagojanderebekansina reketerebekoshaka rakasiketoriabokasinda rekotariarabakoshinderebekamailabo handariarabakoshanda renseneremeindoriarabagojinde rikanaramakundorobokosika rikatariarabakoshanda remesindoriarabagojande reketerebekopakosika rekotariarabakosinda rekondanuramakunderebekamailabo andariarabekoshanda naramainda rikantonarimakosanderebekamailabo oriabakasinderebekamailabo oriabakashanda naramainda rikanaramakunderebekamailabo Ojamazanda naramagunda rigano ramagulebe gamailabo oriabagasanda rebeka mailabo anshemensontari arabakosinda renseneremintori arabakosika rikatari arabakashanda rasakatari arabakosike akapokashikentonarimakoya ariabakoshanda naramainda insondario rabagozinde rigano guriga mailabo oriabagazanderebe mailabo ariamentona makoshanda kama ilabo oriabakasanda. Baba, tunaomba malisho, malisho mabichi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Ariamando na rimakasanda, tunaomba maarifa, maarifa kwa wachungaji wetu, maarifa atakayolisaidia kanisa kukusanyika na kudumu pamoja, kanisa lisitawanyike katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukatujalie neema itakayolifanya kanisa liwe na neema yako Baba, liwe na mvua za manyunyu, liwe na mvua za masika, kwa sababu ya uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Mungu kaonekane wakati kwaya wakiimba, Mungu kaonekane wakati kwaya wa mama inavyoimba, Mungu kaonekane wakati kwaya watoto inaimba, Mungu kaonekane wakati kwaya wanaume ikiimba. Neema yako ikawa pamoja nasi katika jina la Yesu. Achilia neema ya uzazi, watu wakazane, kondoo wazane Baba, ili kanisa lako lizidishwe, lizidishwe kama nyakati za kanisa ambako kanisa lilizidishwa kwa wale waliokuwa wakiokolewa kila siku. Tunaomba Baba, kanisa lizidishwe kwa wale wanaookolewa kila siku katika jina la Yesu. Rikatariarabakosinda anjemozandorabagazinde riganoramakulebekamailabo, kwa wale wanaookolewa kila siku katika jina la Yesu, kwa wale wanaookolewa kila siku Baba, achilia neema ya kanisa kuzidishwa kila siku kwa wale wanaookolewa, wanaume na wanawake. Tunaomba wanaume na wanawake, tunaomba wanaume na wanawake, tunaomba vijana, tunaomba watu wa makamo, wanaume na wanawake katika jina la Yesu. Otaria rabakosinda rekotaria rabakosi Ijamando na rimagazanda rekotaria rabakosinda remekoshando na rimayanda onjamambo gaziga. Mungu Baba, umesema siku za mwisho utakuweko mlima, mlima juu ya milima katika jina la Yesu Kristo. Mlima huo utakusanya watu kutoka sehemu sehemu, ili waje wapokee maarifa. Ninaomba Baba ikawe, kwa sababu huu ndio